Majina naitwa Vitus Msangazi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Reaching the Unreached Tanzania au RUT. Shirika hili ni shirika lisilokuwa la kiserikali kwa maana ya NGO ambalo lilianzishwa mwaka 2014 na kupata usajili rasmi mwaka 2018. Shirika letu limekuwa likifanya kazi katika maeneo makuu mawili ambayo ni upatikanaji wa haki, lakini pia kwa upande wa afya ya uzazi na ujinsia. Na katika kufanya shughuli zetu tumekuwa tukitegemea pesa za wafadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali ya nje na ndani ya nchi, ambapo kwa upande wa sexual and reproductive health au afya ya uzazi na ujinsia tumekuwa tukipata ufadhili kwa taasisi mbalimbali, na hasa sasa hivi mdau wetu mkubwa akiwa ni Grand Challenges Canada. Lakini kwa upande wa upatikanaji wa haki na misaada ya kisheria tumekuwa na mdau mkubwa ambaye ni Legal Services Facility au LSF, ambaye hilo ni shirika la hapa hapa ndani ya nchi.
Kwa majina anaitwa Gertrude Kigala, mimi ni afisa mradi kutoka shirika la Reaching the Unreached Tanzania. Tunatekeleza mradi ambao unaitwa uwezeshaji wa jamii za watu waishio mijini, hasa wale wenye kipato cha chini, kuhakikisha wanapata haki za kuishi kwenye mazingira safi na salama. Mradi wetu umefadhiliwa na Legal Services Facility, kwa kifupi LSF, na ni mradi ambao tunautekeleza ndani ya mkoa wa Dodoma, katika halmashauri ya jiji la Dodoma, na unatekelezwa katika kata 10 ambazo ni Chamwino, Chang'ombe, Ipagala, Makole, Dodoma Makulu, Tambuka Reli, kata ya Majengo, kata ya Miyuji na kata ya Kizota na pia kata ya Nzuguni. Malengo makuu ya mradi huu yalikuwa ni mawili, ambayo kwanza ni kuwajengea uwezo viongozi wa kata pamoja na jiji mpaka level ya mtaa kuhusiana na kusimamia sheria za uhifadhi na udhibiti wa taka ngumu zilizopo. Lakini pia pili ilikuwa ni kuongeza uelewa kwa wanajamii kuhusiana na sheria za uhifadhi na udhibiti wa taka ngumu ambazo zitapelekea wao kuishi kwenye mazingira safi na salama.
Naitwa Agnes Daima, ni afisa tathmini na ufuatiliaji wa mradi. Mradi wetu wa kuwasaidia watu wenye kipato cha chini katika jiji la Dodoma ili wapate haki waweze kuishi katika mazingira safi na salama umefanikiwa kupata matokeo mbalimbali kama ifuatavyo. Baada ya wananchi hao kufikiwa na elimu, wameweza kuwa na vyombo vya kutunzia taka, lakini wengine pia wameweza kupata elimu na kuanza kuweza kutenganisha taka zao, na pia kuna wananchi ambao wameweza kupeleka kesi mbalimbali baada ya kupewa elimu na kutambua kwamba wana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama, wameweza kwenda kwa viongozi wao wa kata, wa mitaa na wasaidizi wetu wa kisheria kwenda kuripoti kesi mbalimbali zinazohusiana na mazingira na kupewa msaada na hizo kesi kuisha kabisa. Lakini pia kutokana na mradi wetu tumefanikiwa kuwafikia viongozi kuanzia ngazi ya juu ya jiji mpaka ngazi ya mitaa, kujengewa uwezo katika kuzisimamia sheria zilizopo za mazingira. Lakini pia kutokana na hizo kesi ambazo zilikuwa zinaripotiwa na wananchi kwa viongozi wao na wasaidizi wetu wa kisheria, kuna kesi ambazo watu walipewa faini kama adhabu kwa wale waliokuwa wanavunja sheria za mazingira. Pia baada ya wananchi kupewa elimu, wapo waliotumia fursa katika taka ngumu ili kujipatia kipato. Kwa mfano, wapo wanaotengeneza mkaa mbadala, wanauza na kujipatia kipato. Lakini pia RUT kwa kushirikiana na viongozi katika ngazi ya jiji na kata, kwa mfano katika kata ya Ipagala tumefanikiwa kuondoa dampo ambalo lilikuwepo pale kwa muda mrefu na hivi sasa limetolewa kabisa na wananchi wanaishi katika mazingira safi na salama.